Mheshimiwa Gregory, linapokamilika zoezi hili mlilolitimiza linakuwa na maana gani hasa?
Kukamilika kwa zoezi hili ni kiashirio tosha kwamba sasa tunahitaji kupata serikali mpya kwa ajili ya mwaka 2022 2023, na upatikanaji wa viongozi hawa ni ishara tosha kwamba sasa tunaenda kuanza zoezi rasmi. Nitumie nafasi kuwapongeza mwenyekiti na katibu, na ni matumaini yangu na matumaini ya wana UDOM wote kwamba imani waliopewa wanaenda kuitendea haki. Tunaamini ni tume huru, haitaingiliwa na mtu. Kwa maana hiyo haki itatendeka, na kutendeka kwa haki hiyo tunategemea kutoka kwao. Wanafunzi zaidi ya 35,000, macho yao, masikio yao na karibia kila kiungo kimewatazama viongozi hawa wawili. Kwa hiyo nina imani wataweza kutuvusha salama ili mwisho wa siku taasisi yetu iendelee kuwa sehemu salama. Naam.
Wito wako ni upi sasa kwa wana UDOM wote kwa ujumla, hususan wale ambao wanatarajia kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi? Wewe una uzoefu kwa kwenye serikali ya wanafunzi, nini wito wako kwa hawa wagombea wapya?
Asante sana. Wito wangu kwa wanafunzi wote ambao wana sifa, kwanza ifahamike kila mwanafunzi ni mjumbe wa UDOSO, ni UDOSO member. Sasa kuna sifa ambazo zimeainishwa kwenye katiba yetu kwamba kama kuna mwanafunzi yeyote yuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia na kuwawakilisha wanafunzi wenzake kwenye nafasi yoyote ile, basi ni wasihi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ninaamini tume hii ni huru na itatoa nafasi huru kwa kila mwanafunzi, na ni matumaini yangu kwamba hakutakuwa na namna nyingine tofauti na uhuru wenyewe. Kwa maana hiyo, wanafunzi wajitokeze kwa wingi, wale wenye sifa za kugombea wachukue fomu wagombee, ili mwisho wa siku waweze kuwatumikia wanafunzi wenzao kwenye nafasi hizo.
Na kushukuru.
Asante sana.